Mwaka mmoja baada ya mmoja waliopigania uhuru wa nchi chini ya vuguvugu la Mau Mau Field Marshal Muthoni kumwomba Mama Ngina Kenyatta kukata nywele zake, hii leo alimtembelea Mama Ngina.
Singeweza kukataa kwa sababu mimi najua hiyo nywele alikaa nayo miaka hiyo yote
Miaka 10, mwaka 12.
kwa sababu ya kupigania nchi hii.
In our Kikuyu culture, we've come back to say thank you.
Nia ya Marshal ilikuwa kumshukuru Mama Ngina Kenyatta kwa kumlipia deni la shilingi milioni 4 pamoja na kumnunulia nyumba ya kifahari.
Mama aliweza kulipia shosho hiyo 4 million. Hapo tu mama akasema, juu tulikuwa tunaonana msituni, nitakununulia kanyumba.
Si watu wengi wakifanyiwa kitu wanakumbuka kurudisha shukurani.
Ni mkutano uliowapelekea wawili hawa kutoa wito wa amani kwa Wakenya na pia kwa viongozi wa nchi, Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga.
Na nyinyi mkiwa watoto shosho wangu, muendelee kuwa na amani ya nchi hii na mujue tuliitoa mbali sana.
Wakati huo huo, familia ya Marshal imetaka nywele za Marshal ziwekwe katika makavazi ya kitaifa kama ilivyokubaliwa awali.
Ukiangalia nywele ya shosho iko hapa.
Tukĩgĩra wĩyathi, tukĩrũĩra wĩyathi.
Since that is 1 year and 19 days ago, up to date. Hatujai sikia mtu amegoga goga mlango kwetu aulize wapi nywele tupeleke museum. Sisi ni husuni tu tunakuwaga naye na machozi mingi tukiona shosho akisema from 1952 up to 1963 nilikuwa kwa msitu na sijaiona chenye nilienda kupigania.
Robbie Omondi, K24.